Kama bado huja subscribe YouTube channel ya TBC Online, basi fanya hivyo na uturn on notification ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kisiasa, kiuchumi, michezo, burudani, utamaduni na mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni. Of course, mimi ni Abdallah Nganzi. Story bado zinaendelea kutoka nchini Marekani. Sasa taarifa ambayo inamhusu Will Smith kwenye usiku wa tuzo za Oscar limechukua sura mpya baada ya Will Smith mwenyewe kurudi nyuma na kujutia alichokifanya. Star huyo kutoka Marekani ameomba radhi kwa kitendo cha kumzaba kibao Chris Rock, mchekeshaji ambaye alikuwa MC kwenye tuzo za Oscar. Tukio hilo lilitokana na MC kufanya utani kwa mke wa Will Smith, Jada, ambaye alihudhuria kwenye shughuli hiyo akiwa amenyoa nywele. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Will ameandika, "Vurugu kwa namna yoyote ile ni sumu, inaharibu. Tukio nililofanya jana usiku kwenye usiku wa tuzo halikubaliki na halistahili. Utani ni sehemu ya kazi yangu, lakini utani kuhusu hali ya kiafya ya Jada ilinigusa kihisia. Nachukua nafasi hii kukuomba msamaha hadharani. Nilifanya makosa, najihisi aibu, na tukio lile halionyeshi aina ya mwanaume ninayepaswa kuwa hivyo. Nafasi ya vurugu haipo kwenye dunia yenye upendo na wema. Naomba radhi kwa waandaaji wa tuzo, wasimamizi wa shughuli, wahudhuriaji na waliofuatilia duniani kote." Aliandika ujumbe huo kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Ikumbukwe Jada anasumbuliwa na ugonjwa ambao unamfanya nywele zake zisiwe katika muonekano mzuri. Will amekubali kwamba yeye anapenda utani, lakini utani ule ulimgusa kihisia. Vipi kwa upande wako, uliwahi kufanya utani na mtu ambaye alikutania mpaka akapitiliza ukachukia? Unaweza ukatuandikia pia kwamba utani huo ilikuwaje kwenye comment hapo chini. Mimi ni Abdallah Nganzi.